Zimeshakatika baada ya saa 3 awamu yetu hii ya nne na ya mwisho, tukiendelea na kuangazia ziara hiyo ya Rais William Ruto katika maeneo ya mlimani kule. Na ni kwamba yale yaliyokuwa yakitarajiwa na yakisubiriwa, mambo yameenda kinyume na matarajio hayo. Mapokezi yalikuwa ni murwa na kabambe kama jinsi ambavyo tumeweza kuyashuhudia leo. Ziara hiyo inaingia siku yake ya pili katika ziara ambayo ni siku ya wiki nzima, ziara ambayo itakuwa wiki nzima, rais akitembelea maeneo mbalimbali ya Mlima Kenya katika ziara ya kwanza kuanzia kubanduliwa madarakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Nataka munisikie vizuri, watu wa Naro Moru, si ndio? Na mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe, na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing. Tunaelewana? Na mimi nitahakikisha ile kazi mlinipatia ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masomo ya watoto wetu, ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika. Hata mimi najua kuna kile kitu mimi nisipofanya, mimi najua vile mtafanya.
Naona wameanza kunishauri shauri. Ati sijui, wewe ukai kama unapigana na rais vizuri, sijui wewe ukai kama unabishana na rais. Kwani tangu siku gani kazi ya naibu ya rais imekuwa ya kupigana na rais?
The president
Haya ni Profesa Kithure Kindiki ambaye naibu wa rais jana aliweza kufunguka na yeye.
Kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
For us, we want to copy the politics that Mzee Mwai Kibaki left us. Politics mzuri ya kusaidia wananchi, sio politics ya kuchochea fitina, vita na migawanyiko.
Some
Haya ni ziara hiyo ya siku ya kwanza ambapo alikuwa katika eneo la Laikipia pamoja na Nyeri. Nyeri ambapo ndiyo nyumbani kwa Rigathi Gachagua.
Na tulikuwa tumeanza kuingiza wasiwasi. Si serikali ni yetu. Sasa tuiangalie watu wakitafuna na sisi tuko kando.
Na shukrani kubwa sana kwa vile mumejitokeza kama tulipanga na nyinyi jana na juzi, ya kwamba tuna mgeni. Tukasema mgeni njoo, mwenyeji apone.
Na nyuki mega.
Earlier, the president launched several projects.
Haya ni sauti hizo kutoka Laikipia na Nyeri ambapo ilikuwa siku ya kwanza ya ziara yake Rais William Ruto baada ya kutengana na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua na kukazuka tumbo joto na hatihati ya kwamba Mlima Kenya itakuwa hauna tena sasa uungwaji mkono ama uungaji mkono wa serikali. Lakini Ruto ameanza kuukwea mlima. Ruto hivi sasa ameanza kuukwea tena mlima na kinyume na wengi waliokuwa wakitarajia ya kwamba huenda mlima ukawa unateleza kwa Rais William Ruto. Kupitia 0727444454 au 0738648881, hizi zikiwa ni nambari za moja kwa moja hewani msikilizaji, kupitia kwa mtandao wa mawasiliano wa kijamii wa Facebook 95.0 IQRAFM pamoja na YouTube pamoja na mtandao wa kijamii wa kibinafsi Alhaji Omar Aboud Aljazeera, ambapo Maalesh Timimi tayari ameshapeperusha ujumbe wake pale akisema kwamba Simba Ruto amevuruga mlima ukawa desert.
Anasema Simba Ruto ameuvuruga mlima na umegeuka umekuwa desert. Huyu ni Maalesh Timimi kupitia ujumbe wa Facebook. Ziara ya rais mlimani, msikilizaji unaitathmini namna gani? IQRAFM, hello.
Amekresemu hapa ndugu Baite.
Ndugu Baite, karibu sana.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana sana katika hali yenu msimu wa mfungu ule kweko. Nilikuwa nimeandika lakini jana sikuweza kufika juzi jana Jumatatu.
Aha.
Nashukuru sana, nashukuru kwa ndugu kwa maombezi ya Kenya.
Alhamdulillah, tulikupeza sana.
Haya maombezi ndio maana haya maombezi ni Mungu anasema ni neema kubwa na ndogo. Na kila sababu ya kuwa na milima, mabonde, maji makuu, hata kwa Baite kwa miraa kuna kila sababu. Na yale ambapo unaona ikichangamka unasemanga msema peke akosi.
Ni kweli.
Lakini wakati alisema alipokuja kwangu ukawa kinaya, nikambembeleza, nikajaribu kumwambia babaye, hapa ni watu sio mtu na mtu utu. Nikamwitia, nikamtuma na Mwashenga waende kwake, lakini hatimaye mimi mwenyewe nikashangaa eti nimpatie bilioni 10. Hey, kisha na maana alipia watu wa mlima. Kwa hivyo unaposikia mlima unasamiri bila kustahimili, ni kwamba kuna kinaya, kuna kitu watu waliposikia hapo. Hata Baite angetaka kuona ule ambaye ndio baba wa taifa amekaa kidaki, ameko mbele ya runinga na wanaruninga wote wanamtazama, alafu anaojiwa anasema, wacheni niwaambie ukweli, hapa mdogo wangu mimi mwenyewe alipata kura 5.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia wacha tuendelee, sababu wewe umewakilisha watu, na nikawa tiba kwake. Lakini wakati amekaa kabisa bila kutaka kushikika, nikakosa hivi, ndio mambo ilienda hivi.
Ndio.
Nafikiri ule umati uliona pale jana uliweza yani kuchochewa zaidi hisia zao na yale maongeo ya juzi wakati wana habari walipokuwa wakimhoji mpendwa rais wa Kenya, akawa ni msemo ukweli tena ni wa ukweli,
Ndio.
akawa anamwambia bila, anamvukua utu, anamvukua ndani ya roho, anamvukua mienendo zake, fikira zake, huyu mtu ambaye ndio wa Munyoro. Mpaka wakati gavana yule ambaye ni Konyere kule alipo kule, umemweka pale, unasikia maneno ambayo anang'ata nayo sasa, akisema serikali. Cha pili ni kwamba wakati huu mtu ni wa serikali na ni baba wa taifa, hajabeba tu hivi personality, amebeba Kenya mzima, amebeba mfuko, amebeba hazina yote, ako na kila kitu, hata ni hewa tu najua ndio amezuiliwa na Mungu. Lakini hii ingine kusema tuendelee hapa, tujenge barabara hivi, tufanye hivi, hako na hiyo uwezo, huwezi kuweza kusema mambo ingine, na ndiposa wale watu wanajua siasa walikimbia jana kuona. Lakini je, wakati maji inafuata mkondo, ni mkondo unafuata maji
Ni maji yanayofuata mkondo.
na vinalandana aje? Tunaendanga sambamba aje wewe mkondo na mimi maji? Tunaishi aje? Tunaheshimiana aje? Mpaka ni mpaka wapi? Mwanadamu, wewe uko na damu,
Ndio.
na damu ikikosa kwa mwanadamu,
Una hui tena mwanadamu.
basi sasa baba, tunasema wacha hata akifika Meru aende namkaribisha. Akifika pale wa Meru ajue wa Meru wako na tabia zao, aweze kuwadurusu tu, asiongee tu, ajue wako wagonjwa, wamepigana, wako hivi, wengine wako huku kama vile kwa vita, uwanja huu wa vita, kuna majeruhi wako kule, kuna watu wanataka kusikia tu neno ndio itawatibu, hata sio donge, ni neno. Akasema akasema, ukininyima neno usininyime nini? Akunyimae donge akunyimi neno, neno na donge ndio.
Nawaambia aende kule kwetu na Meru, aende na neno la kuwafariji. Au viongozi unaona pale wakiongozwa na hiyo mamba za Kiroko na Roman ni majeruhi tu, lakini tunataka teladi.
Ndio.
Unajua nchi iwezi kupona kama wananchi bado ni majeruhi, na maneno huwa inajeruhi mwanadamu mpaka anabaki hai.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza kusema mlima, bonde, nini, lakini wale wajeruhi ni wanadamu wako katikati pale, wanaishi kuishi bila kuisha, watakiwe mema wasiishi waishi. Shukrani.
Asante sana ndugu Mbaite, anasema alishangazwa na tuhuma zile rais alizozitoa ya kwamba aliyekuwa naibu wake alikuwa anataka bilioni 10 ili aendelee kuungwa mkono kutoka sehemu ya mlimani. Ameshangaa na kuuzwa kama kabeji.
Jambo jambo habibi bana.
Salama kabisa, karibu IQRA FM.